Kwa hiyo wanatakiwa waangalie maneno ya kuzungumza. Sawa, kama tunazungumzia mziki tuzungumzie mziki. Mambo ya kufikia mambo ya familia hayahusiani. Sawa. Sasa yeye anaingia hadi mambo ya familia ya Harmonize. Yeye mambo ya familia yake sisi kuna tutayasema. Na tuitaki kuingilia familia. Yeye peke yake penalty tosha. Tukipiga tu maisha yameendelea. Lakini hatunaga ya mambo. Sawa, na ndio maana sitaki kumzungumzia huyo mtu. Hebu nikuulize kitu kimoja. Kama Harmonize ana uwezo wa kununulia madada marenji, yeye mwenyewe ana mandinga, anaenda kukaa Marekani miezi mitatu, sawa, anarudi anafanya business zake hivi na hivi. Hivi unataka kuniambia Harmonize, yani tufanye tu, yani kwa mfano tu. Afu mbona ile nyumba kawaida ile kwa Harmonize?
Umesema hajaanza kuionyesha wewe.
Afu ile nyumba ya muda sana anaitengeneza. Sawa, kwamba akurupuki, anaenda mdogo mdogo, taratibu taratibu taratibu. Baada ya kumjengea mzee kidogo kijumba na mama kidogo kijumba, akawapa ile hali za kwanza kipindi kuna sala. Mara ya pili akampa mama hali ya new model nyeusi, baba yake akampa no Alphard. Sababu baba yake ni mtu wa chuo chuo, madrasa madrasa. Kwa anavyoenda kwenye shughuli zake inamsaidia na vijana wake kubeba watoto. Unajua zile? Yeah. Na ile nyumba hakutaka kuiposti. Sawa bana, sema tu tunajua zile, lakini ni muda mwingi sana dogo ile. Sasa wasubirie ile Konde Gang Radio.
Radio na TV.
Umeelewa?
Ilipotelea wapi? Nikajua ameamua kuachana nayo ile.
Ah, goma linaendelea. Si ndio ile jembe jembe aliposti ule mjengo unaisha soon. Unakumbuka?
Yes.
Eh, taratibu.
Tegeta huku nadhani.
Watu wanaongea. Ushaona anaposti eh?
Harmonize kuposti nyumba mama yake kwamba alhamdulillah nimeacha pombe saizi na sitokunywa tena mpaka nimalize mjengo wako. Kumekuwa na comments nyingi sana. Mtu ambaye amekuja kulaumiwa na wengi, lakini pia baadhi wanamuunga mkono ni huyu Juma Lokole. Ndio maana nimesema nikuombe radhi kwa sababu si watu ambao unapenda kuwazungumzia mara nyingi. Lakini aliweka pale kwamba huyu Njomba Nchumali aache uongo. Hiyo nyumba ni hasara, alishapewa na mahakama, aache kuongopea watu. Hana nyumba yoyote. Vipi ukweli uko wapi hapa kwa mtu kama huyu?
Mimi kwanza mara nyingi sipendi kumzungumzia huyo jamaa. Kwa sababu nina mengi sana ya kwake ambaye Mungu haipendezi au kwa binadamu haipendezi. Lakini ndo amekuwa mtu wa kwanza sana kudisi maisha ya watu. Sawa? Anadisi sana maisha ya watu. Sasa kabla hujatoa kibanzi cha mwenzako, toa kwanza boriti yako. Sawa? Sasa bro, kwangu mimi kwanza ni dhaifu. Pili, kama na Mitego anavyokuambia, siwezi kumjibu mtu ambaye sio mwanaume mwenzangu kama mimi haeleweki. Au sio? Lakini hebu nikuulize kitu kimoja. Kama Harmonize ana uwezo wa kununulia madada marenji, yeye mwenyewe ana mandinga, anaenda kukaa Marekani miezi mitatu, sawa, anarudi anafanya business zake hivi na hivi. Hivi unataka kuniambia Harmonize, yani tufanye tu, yani kwa mfano tu. Afu mbona ile nyumba kawaida ile kwa Harmonize?
Umesema hajaanza kuionyesha wewe.
Afu ile nyumba ya muda sana anaitengeneza. Sawa, kwamba akurupuki, anaenda mdogo mdogo, taratibu taratibu taratibu. Baada ya kumjengea mzee kidogo kijumba na mama kidogo kijumba, akawapa ile hali za kwanza kipindi kuna sala. Mara ya pili akampa mama hali ya new model nyeusi, baba yake akampa no Alphard. Sababu baba yake ni mtu wa chuo chuo, madrasa madrasa. Kwa anavyoenda kwenye shughuli zake inamsaidia na vijana wake kubeba watoto. Unajua zile? Yeah. Na ile nyumba hakutaka kuiposti. Sawa bana, sema tu tunajua zile, lakini ni muda mwingi sana dogo ile nyumba anajenga. Na ndio maana kama umeiangalia umeona kabisa ni nyumba ambayo inaenda mdogo mdogo, hakurupuki. Sawa. Ila pale ndio umekuja kumuelewa Harmonize anafanya kitu gani. Sawa. Mimi ile nyumba naijua kitambo. Alafu mbona sio ile? Umeelewa? Yaani kwa Mtwara zile nyumba anazojenga, ingine ameshia linta gorofa mbili sijui, unaona bana? Ile pale yani kuna sehemu moja hivi anatengeneza sijui ataka kutengeneza shule, sijui ataka kutengeneza hospitali, sijui. Hivyo vitu bana anavifanya.
Nyumbani huko huko mtu.
Sema Harmonize anaga mambo ya kufanyaje? Ya kuweka wazi maisha yake. Sawa bana, yeye anaweka maisha yake wazi kwenye muziki tu. Lakini kama kwa upande wa pili, ana shamba la miwa liko Morogoro.
Tuliona zile picha.
Mnasoma sijui eh? Mbona haongei? Ana mahekalu ya miwa yako Morogoro hapa. Anapiga hela dogo janja, lakini yuko kulu. Yeye yuko busy na muziki. Yaani shida yake muziki ufike mbali. Unaona? Ana mashamba ya mikorosho zaidi ya eka 50 huko.
Au 100 nyumbani huko. Zinakunya yani kila siku zinakunya, zinaalisha, zinazaa. Umeelewa sijui? Pesa sipo, masalfa muda wote zinahudumiwa safi nini. Unaona bana? Bi mkubwa wake ndio msimamizi wa mali zote za nyumbani. Sababu bi mkubwa wake mjanja mjanja kidogo, mtoto wa mjini.
So
Unasoma sijui? Sio mjenga mjenga, sema hata mavazi yake tu ukimwangalia juu mpaka chini milioni 5, 3, 2, ishi ndogo tu. Amevaa simple milioni. Ana vitu vya dhahabu nini, unamuona kabisa huyu mama za chema, unajua zile.
baridi wa maana shingoni.
Yeah, kwa hiyo mali zote za kusini anamiliki nani? Bi mkubwa. Mpaka lile shamba la Morogoro, bi mkubwa ndo waga anaendesha zile biashara. Unaona? Amewachagua wasimamizi ambao kidogo wameenda shule, mambo ya shule kidogo, mambo ya nini, unajua zile. Biashara zinaenda. Lakini Harmonize yeye yuko busy na Konde Gang na muziki basi. Mambo yake binafsi yeye anaonyesha hata wanawake zake, ananunulia magari, nini, muziki, nini nini, lakini vitu kama vile pale. Kwa hiyo huyo lokole wenu huyo lazima atambue kwanza. Ile mbona sio nyumba kwa Harmonize anayojenga pale? Kwa sababu mimi hapa ninazijua zote. Zote. Na zote bado hazijaisha. Na zote za kisasa. Sema sasa akulupuki. Unaona bana, anatengeneza mdogo mdogo, mdogo mdogo. Unajua zile?
Pressures.
Hana pressure, sija kafeli. Na kujenga ujue nyumba bana mdogo mdogo. Ukikurupuka unaweza kukuta hela yote ipo kwenye nyumba. Alafu furniture bado ndani hasijamali. Unaelewa sijui? Kwa hiyo mdogo mdogo yule awekage maisha yake wazi.
Mama
Kwa hiyo huyo leo nitajia hapa ninamuona kama ana akili na anapata kula kwa sababu ya kuongea vitu vya kijinga kama hivi. Sawa, anapata viewers kwa sababu ya kuongelea watu. Lakini kama sisi watu tunakaa siku moja tumeshalewa kama Harmonize.
kamfumulia.
Mbona mimi namchana huyo? Kwa sababu hamna kitu nisichokijua cha kwake. Yaani hamna kitu nisichokijua maskini ya Mungu. Vyote vya kwake anavijua. Mbona sisi hatuzungumzi?
Tunamstiri.
Mimi kila siku nipo kwenye media, umeshaona mimi namzungumzia huyu jamaa? Zaida nyinyi ndio mnakuja mnaniuliza maswali kuhusu, lakini mimi sitaki kuzungumzia huyu jamaa kwa sababu ninaogopa siku moja nitaalisha au nitafanya vitu vya ajabu. Alafu sipendi huko nifike kwa sababu mimi ni mtu wa Mungu, mimi Muislamu. Kwa hiyo naheshimu mtu anayekosa na mheshimu mtu anayefaulu. Wote ni kama binadamu. Lakini unapokuja kuanza kusema sijui nini, kuna mjinga mmoja alisema anadaiwa kodi mama yake sijui nini. Yaani mama yake anaweza daiwa kodi kule nyumbani.
Na ndio kodi yetu.
Sasa nyumbani unadaiwa kodi wakati kule nyumbani mwenye bi mkubwa ana vibanda vyake kibao vya kulala.
Ana nyumba.
Umeelewa sijui?
Mimi mwenyewe nilishangaze kodi wapi tena, si yupo kwake?
Katika wakulima watano bora wa Mtwara ambao wanazalisha korosho grade 1, mama yake Harmonize yupo. Sasa unaniambiaje eti kule sijui yuko nyumbani?
Na hiyo kodi tena.
Shangazi, mjomba, nani nani, vibanda kibao viko pale vimejengwa. Harmonize kamshushia mzigo mwingine ule pale. Ndio maana nawaambia ni kasri lako kwamba hata siku mwanao nikidondoka kimaisha na kuja hapo hapo.
Hapo hapo. Kwa kumbe ule mzigo ni Mtwara moja hiyo.
Wewe unafikiri wapi ile?
Unajua hapa mjini nyumbani. Ndio maana yawezekana jamaa ndio maana ana heshima kubwa sana Mtwara, si kwa mama tu, watu wengi wa Mtwara nyumbani wanampenda. Ina maana ni mtu ambaye anakumbuka sana nyumbani.
Baba, kuna mahospitali kule mengine kashagawa, hiyo shule hiyo atakumalizia awape. Yaani anarudisha fadhila za nyumbani. Sawa? Kwa hiyo hivi vijengo vijengo ambavyo watu vinawatoa macho kwenye media, sio bwana? Yaani si mbona tuna vya kawaida anavyofanya Harmonize? Sasa wao wanazungumzia kule, eh? Mbona wazungumzie nyumba za hapa?
Ndiye.
Kuna manyumba mengine amepangisha pangisha hata kodi sidhani kana anachukua. Mnasoma?
Pia
Kwa hiyo wanatakiwa waangalie maneno ya kuzungumza. Sawa, kama tunazungumzia mziki tuzungumzie mziki. Mambo ya kufikia mambo ya familia hayahusiani. Sawa? Sasa yeye anaingia hadi mambo ya familia ya Harmonize. Yeye mambo ya familia yake sisi kuna tutayasema na hatuitaki kuingilia familia.
sema
Yeye peke yake penalty tosha. Tukipiga tu maisha yameendelea. Lakini hatunaga ya mambo. Sawa, na ndio maana sitaki kumzungumzia huyo mtu. Kwa hiyo alichokifanya, alichozungumza kwa kimtandao kwenye media ili apate kula sio mbaya, lakini uhalisia hamna. Konde Gang wote wanaelewa, na haswa mimi nikiongea ile nyumba zile zipo zaidi ya 4 kwa anajenga.
sio moja.
Sio moja, ziko nyingi sana. Na karibuni hapa nitasafiri. Sawa? Nitaondoka na kamera yangu. Nitaenda kuchukua video nyumba zote. Alafu mimi mwenyewe ndo nitazipost.
Wapa uthibitisho.
Zote nitazipost. Ile shule anayomaliza, ile hospitali ya kijijini, ile sijui nini, sijui nini, majumba sijui. Naona bana kuna baadhi ya mashamba, kuna baadhi anawapa wakulima wengine sulfur, kwa vifaa vya kulimia nini fresh, lakini hapost dogo janja.
Kweli ni dini kwamba ukisaidia usitangaze.
Nani anajua Harmonize ana eka za miwa huko na shamba la miwa Morogoro?
Kwa kipindi kile wameenda kuangalia
Hata mimi siku moja siwezi kukaa nikaanza kuongelea maisha yake kwa sababu ni vitu ambavyo havinihusu. Mimi nazungumzia mziki wake. Ila mkiniuliza kuhusu hayo mambo kwa sababu mtu fulani ameongea ndio maana nafunguka. Sasa wasubirie ile Konde Gang Radio.
Radio na TV.
Umeelewa?
Vilipotelea wapi? Nikajua ameamua kuachana nayo.
Ah, goma linaendelea. Si ndio ile jembe jembe alipost ule mjengo unaisha soon. Unakumbuka?
Yes.
Eh, taratibu.
Wategeta huku nadhani.
Watu wanaongea. Ushaona anapost yeye? Pale kuna Zuu anapost maisha yake, anapost muziki na sasa kina Dingano tuko busy na.
MENEJA Dingano hatukuwezi.
Umeelewa?
Nikajua ule mchongo aliamua kuachana na ile biashara.
Ah, no. Sawa. Unakumbuka mara ya mwisho alikuwa na Kajala wapo kwenye dude fulani kama pikipiki hivi, kama kuna kama kijiji fulani hivi kuna vijumba vijumba vingi.
Jumba vingi na
Wewe umeshaona ameposti. Vipo vijumba zaidi ya 20 pale. Vyote vya kwake na vimeisha vyote, vyote kapangisha Wachina, wazungu wanakaa. Ushaona ameposti?
wanaosubiri jamaa dondoke, yawezekana wasubiri sana. Hawezi kufilisika leo wala kesho kwa uwekezaji huu.
Wewe vipi babu? Watu tumejipanga. Kwa hiyo mkiona sijui hali ya zile sijui no, mkiona mahali ya mama sijui marenji yale sijui maviete wala msishangae. Dogo anavitega uchumi. Ni issue ndogo tu kwa mwezi anakusanya pesa ndefu tu.
Kuna mmoja pia alicomment pale pale kwa huyo jamaa ambaye upendi kumwongea, alisema sasa wewe tunakupa mfano mdogo tu, kaangalie video ya Harmonize, yule ni mtu ambaye ameshuti na magari yake pasipo kukodi lolote, afu kahesabu thamani yale magari uje uzungumze.
Wapi pale? Si kwake pale. Yale mandinga si ya kwake. Na pale gari ya Loyo bosi haipo pale. Imewekwa pembeni. Pale ameweka vitu vyake tu maana msije mkasema ah na ndinga amehesabia na ndinga na hii na mandinga mengine uchoa maklaudi magari mengine kina ya kina Sam Chaupole kina nani kina Chope yote amewekwa pembeni kule. Yaani pale imewekwa ndinga tu za Harmonize tu. Alafu goma limeenda. Sasa wataongea nini? Kwa hiyo waache kuongea bla bla. Waongee point na fact. Hivi vitu havitawapelekea vyovyote zaidi zaidi ya kupotea kwenye muziki kesho na kesho kutwa utakuja kwa Harmonize huku huku. Wakupokee vipi?
Okay. Tuache kuongea bla bla, tuongee mambo ambayo yapo. Mwisho wa siku sije mkapotea alafu tukarudi kwa Harmonize huku huku. Nini swali lako lingine ambalo unaweza ukamuuliza meneja Dingano? Niachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, nami nitakuja kumuuliza tukikutana naye. Lakini leo naamini tumefahamu na kujulishwa mengi zaidi. Subscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia usisahau kushare na ndugu, jamaa na rafiki. Hatua TV with you everywhere.